Sasa amejengea ukanda, tumeona msimu uliopita ameenda hadi nusu finali, pengine anazidi sasa kukua.
Hiyo
Msimu uliopita amecheza finali.
huku sasa hivi maana huku shirikisho huku. Kama ingekuwa kuna timu ina akili huku, mfano mimi hapa ningekuwa na uwezo, ningetamani yani kama ningekuwa rais, klabu yangu ijifungishe huku kwenye ligi huku kama misimu minne hivi, ili nifanye kazi huku. Huku rahisi kuchukua ubingwa huku.
Shirikisho.
Sasa hivi kwa mfumo jinsi ulivyo. Kwa sababu sasa hivi timu inatoka klabu bingwa iendi tena huku. Sio nzuri.
Moja kwa moja.
Kwa huku kwani huku kama kuna timu inavumilia miaka minne huku, kuna mafanikio yapo makubwa unaweza kupata.
Sasa neno lako sasa kwa Azam na Singida ambao ndo wapo huko. Azam na Singida si ndo wapo?
Azam na Singida timu zetu.
Yaani ndio ujumbe unaoona huu kwamba huku ni rahisi sana. Yaani nitaona aibu kwa standard ambayo ile Yanga na Simba huku. Azam washindwa kuifikia. Singida aweza kumweka mu list sababu ndio naye amaluka faru, kwa sababu naye sijui tena, yani Singida mimi siki katika kwamba team strong sana siweki humo. Shanzuri, kwa sababu ni timu ambayo inaamuliwa na mtu mmoja.
Sahihi.
Yaani yupo kiongozi tu mmoja anayeamua, ambaye akiamka vizuri sasa, asipoamka vizuri. Lakini Azam ni taasisi kabisa. Haina sio mtu mmoja. Ni timu ina miaka mingi, yani ipo. Iko strong na ina compete na Simba na Yanga. Kwa hiyo itakuwa ni aibu kwao kuona huku tena Azam wanashindwa kuachieve kile alichoachieve Simba na Yanga. Yaani hawana excuse yoyote. Wasije wakasema oh, si malengo yetu group stage, huku sio group stage. Kwa level ya Azam ni kufika finali na akachukua kabisa kombe. Natamani kuona timu ya kwanza kutoka Tanzania inachukua kombe la shirikisho ni Azam FC. Natamani kuona hivyo.
Ricardo, tumemwona juzi Zimbwe Junior Shabalala amechukua ngao yake ya kwanza akiwa na Young Africans, alishangilia kiasi cha kwamba watu wakajua Shabalala kama hajawahi kuwa kapteni miaka 13 nyuma iliyopita, leo tu ndo kwanza msimu wa kwanza, hata mwaka ana furaha kubwa kiasi hiko. Kuna watu wanamuona kama Shabalala anakosea kwa kile anachokifanya.
Sasa ndugu yangu, wale mtu ana huzuni kwani mapenzi yale kwamba akamwacha mkewe pasipo kutaka.
Una chuki.
Yale ni maisha. Na unapokuwa mchezaji mpira mapenzi yani yanatakiwa yasiwepo kwenye football. Unatakiwa mpenzi wako yule ambaye unashirikiana naye kwenye kazi. Sasa naelewa ile passion iliyokuwa nayo, lazima uitengeneze ile. Sababu umekuja timu mpya na uzuri, kwa sababu timu mpya ila mazingira sio mapya. Kwa sababu wachezaji wengi anafahamiana nao, wanamfahamu, viongozi wanamjua Shabalala. Sijui sisi umo kwenda, ila mazingira sasa ya
Kikazi.
kikazi ni mapya. Shanzo upya yake ni nini? Simba huku pengine anapokuja mtu mpya, yani anawaza kuja kukutoa wewe kwenye nafasi Shabalala. Sasa hivi sasa Shabalala unabidi ukagombanie nafasi.
Shadrack Boka.
Yani kwamba tayari nafasi unaoboka jinsi unaona Boka jinsi alivyo. Sio kinyonge Boka.
Ya moto.
Sio nzuri bana, labda nusu la umie Boka. Unaona sio kinyonge. Natoka aje Shabalala anakazana, si mchezo Boka. Anakukaba anakaba, kushambulia anashambulia. Kwa hiyo Shabalala ana mtihani kwamba wa kugombania namba na Boka. Na ukiangalia Boka si mchezaji ambaye ukasema ati uweza yani kocha akakubali amweke benchi mechi 10 mechi 20 mfululizo. Yaani mtapishana. Yaani kama ndio umechukua namba lakini mtapishana. Kama FA basi tutatanga, yani mtapishana tu dakika, mtapishana dakika. Kwa hiyo lazima ajenge ile passion, ile hali ile. Yale mazoea mapema. Unajua sio mchezaji mzuri anaweza akaperform hapo hapo. Kuna wengine mpaka azoee, yani azoee mazingira, azoee sehemu, azoee watu. Yani kidogo naye aanze mshamba nini, yani hizo uzipate zile. Ndio unaweza kuonyesha ulicho nacho. La sivyo utachelewa. Ndio maana naona ile passion naona anafanya Shabalala, anajizoelesha. Yani watu ali kama unajua zile. Na mimi yani ukishazoea watu sasa kuna haiba inakutoka. Ndio unapoonyesha uwezo wako uwanjani. Kwa sababu ana jukumu sio dogo, ana jukumu kubwa la kupata nafasi. Tunaweza tukapanga kwa sababu ya Utanzania, lakini ukija kwenye kazi, kazini kwake kuna kazi. Yaani alikuwepo Simba kipindi pale wakati mgumu kuja Asante Kwasi, ndio kipindi hichi ambacho anachokutana nacho sasa hivi hapa Yanga. Kwanza enzi ile ya Asante Kwasi, sasa ndio sasa hivi Yanga. Kwa hiyo inabidi ajitengeneze kifikra, kimazoea, kwa kila hali ili aweze kucompete. Sio kama kapita uwezo kucompete na Shadrack Boka kwa anachonesha Boka.
Anachoonyesha. Tuangalie kocha wa Yanga, inasemekana ndio kocha muoga kuwahi kutokea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ukiangalia ile squad yake mechi ya Simba na Yanga, wote wameanza wachezaji wale wale waliopita msimu uliomalizika. Hii imeleta tafsiri gani kwako binafsi ambaye umemtazama kocha?
Wewe una malaria.
Alafu acheke yule.
Kwa nini yani umealikwa shughuli, una nguo unahisi hiyo nguo ushai kuvaa ikakupendeza, unayo ndani, Alafu kangania kununua nguo mpya ambayo hujui kama itakupendeza ya nini sasa. Ile ni ngao ya jamii, ni ufunguzi. Ile ni dabi. Mechi ambayo ni kubwa katika nchi, Simba na Yanga. Sasa unacho kikosi ambacho kilifanya vizuri mechi ya mwisho dhidi ya hawa wapinzani wako. Yaani ukajaribu. Makocha wote duniani wafanya hivyo. Kama timu imevurugika, unaweza ukaanza na wao wapya. Lakini timu ile ipo. Jobu yupo, Baka yupo, Boka yupo, Izda yupo. Kosekana Aucho tu pale.
Duke yupo.
Lakini kwenye Aucho pale kuna Andambwile yupo ambaye alikuwa ni msimu uliopita, atacheza Andambwile hapo. Kuna ubaya gani? Duke yupo, Mudathir. Ndio timu ambayo ilicheza na Simba 2-0. Duke, Mudathir. Kasoro Aucho tu. Max yupo, Dube yupo, Pacome yupo. Watakafanya nini tena? Ukariski.
Kikosi cha maelekezo kile?
Sio maelekezo, yani hata ukiangalia. Unajua makocha unaposikia yani mwalimu kaacha ripoti. Ile ripoti haisomwi tu na viongozi. Kocha akija anapitia ripoti ya mwalimu. Anaangalia pazuri wapi na mapungufu yako wapi, anaangalia. Ushauri mzuri, akishaangalia anajua yani anapata mwanzo wa kuanzia, ajua aanzie wapi. Sasa yeye ataanze tu pupa, aanze na naniliwa kina Dumbia na kina Kauma. Wale wageni bado. Usimwona Kante yule mwili mkubwa. Ilimpalia ngoma ile. Sio kama ana kiwango, mechi kubwa ile. Tension kubwa, watu 60,000 wamejaa jukwani huko. Lazima kutoke mashuzi. Kwa hiyo kuna wakati nenda na wale ambao washazoea yale mazingira. Washajua mpaka hiyo juzi naambiwa tu akupita mlango ambao ule unataka unaona
Timu zote mbili.
Zote mbili.
unaona pressure ya kwanza hiyo. Geti ile hapo tunaona piteni huko pressure ya kwanza hiyo. Kwa mechi ipo namna hii. Pressure ya pili unaingia mpaka pale.
Wachezaji wenyewe
Kijiji. Wale pressure.
vipi hapa?
Lakini kuna watu washazoea ile pressure.
Of course.
Shishawa mzuri, washazoea ile pressure. Kwa hiyo mwalimu kaangalia kutokana na aina ya mchezo anakwenda nao. Kwa sababu hawa wachezaji wapo waliochukua sio kwa ajili ya mechi moja tu. Huu ni ufunguzi, tunafungua ufunguzi, afu tuna mechi ya klabu bingwa, tuna mechi za ligi. Kwa kidogo kidogo atapata sasa ile timu yake anayotaka yeye kuitumia kwa ajili ya mechi zingine. Kwa siamini kama ikifika mpaka mechi mpaka Disemba Simba na Yanga ataenda na kikosi kama hiki tena. Atapata timu yake yeye kama yeye sasa. Shamba mzuri eh?
Ricardo, hapo hapo tukiwatizama Simba lakini pia tukiwatizama Young Africans kwenye nafasi umezungumza hapo, Simba tokea zamani wana hiyo passion ya kutamani kufanya vizuri kimataifa. Young Africans tunaona ndio wanaitafuta, wanaitengeneza hiyo.
Wanatengeneza hiyo,
Yanga kesho ndo anaanza kurusha karata yao ya kwanza Ijumaa tarehe 19
Kesho Ijumaa saa ngapi?
Saa 12
saa 12 pale Angola. Wanacheza dhidi Azam watakuwa live dhidi ya Carlinhos.
Wataoneshwa live. Carlinhos na nani ule
Skudu Makudubela
Skudu.
Makudubela ya wale nani nilivyoona chaji watu wale wajantisha wale.
wako kule. Unazungumziaje?
Ah, huyo mtu mpaka siku Makudubela tena tumeona hapa yenyewe kashindwa. Ah, niko na timu ya nimeona timu ya kawaida tu.
Kwa timu ya kawaida.
Nisikie nikwambie kwa levels ambazo sasa hivi Yanga na Simba walipofikia level yao, kuna sehemu ya kushindwa. Kama labda at least makundi unaweza kuniambia kuna sita bora wapo. Wale makundi kuna sita bora wapo kwa sababu unakuwa ni unakutana na Mazembe, Al Ahly. Hapo hata ukishinda unasema ah, kakutana na watu wagumu. Sio huku mwanzo huku preliminary huku au huku unakuwa na upumbavu.
Kwa timu zetu itakuwa aibu zikitolewa huko.
Yaani huku hata mwalimu mfukuze kabisa. Yaani
Lakini bado Simba tunaona watacheza mchezo wao nyumbani wakiwa na mashabiki. Jambo ambalo tuliwahi kupiga story mimi na wewe kuhusiana na Simba kupigwa faini katika mchezo uliopita msimu ulioisha.
Wa marudiano.
Msimu wanaanza mashindano ya kafu wanakutana hiyo adhabu na lungu la dola 50,000.
50,000.
Unaona namna yoyote neno lako kwa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini kabla kusahau Rushine na The Rock, unamwambiaje Kitasa Boli?
Sasa nasema kama mchanga kubwa na nani sasa hapo?
Tuanze Simba kutoka na mashabiki.
Ah, hiyo wala hainaniliwa, haichanganyi sababu Simba katika moja ya Simba ile corona ile ndo alipata pointi nyingi kuliko msimu wote na mpaka aliongoza kundi msimu ule. Palikuwa hakuna mashabiki. Na Simba isha kucheza mechi msimu uliopita tu hapa dhidi ya nani wale Constantine sijui wale.
Constantine.
Na akapata matokeo bila mashabiki. Si jambo ambalo nalisi ambalo litakuwa na athari yote. Labda itatokea na matokeo atakayopata mchezo wa kwanza. Ukichukua kamba ya tatu tena kaka. Afu na mashabiki mpaka uje uvue. We. Ajua muda mwingine ukishafungwa ugenini mashabiki anasaidia ile hamasa kwa kuwakumbusha jamani, moja hiyo, mbili jamani, tatu hiyo, anajua ile hamasa. Lakini akiwa hapo tena nahisi kama yani kuna unyonge fulani unakuwepo. Lakini sioni kama ina athari yote. Athari itakuwa mbaya wakipata matokeo mabaya.
Lakini kwa mashabiki sasa ambao
Sio kwa moja bila, labda mbili bila ama tatu bila. Itakuwa athari sababu mashabiki watakuwa hawapo. Sababu mashabiki nao push sometime. Unakuatia hofu hawa wapinzani. Kama mfano
Pengine nao kwa mashabiki sasa. Mashabiki unawaambiaje ambao ndio wanasababisha hizo adhabu zito?
Sasa mashabiki watakiwa wajue kuna mambo, watakiwa wayafanye huku nyumbani kwao, kwa sababu huku tunaleana leana. Kuna sehemu watakiwa wao ndio wa kwanza, wawe maskauti wa kwanza kulinda timu yao. Hii nafikiri ya Coast mechi na Berkane nafikiri Yale mambo yalifanyika pale, watu wameingia vyumbani mule vurugu nini. Sasa unapokuja mpira Afrika, unazungumzia mpira dunia brother. Unaposema mpira Afrika, unazungumzia sheria za kidunia. Kwa sababu ni tumeona mfano wake tu Mamelodi, nani Wydad, tumeona nani wengine wale, nani hawa Esperance wamekwenda kuumana na kina Manchester City kule. Tumeona mfano, si ndio? Kwa na sasa hivi ulimwengu unavyotaka, unataka kwamba mpira wewe huu ndio maana World Cup sasa hivi Afrika zinaona timu 10, si 9 sasa zinaenda.
Timu 9.
Wanataka mpira wewe huu mmoja. Sasa kuna mambo tushazoea kufanya kwetu huku. Yakija baadaye tunafunika kombe mwanadamu apite. Kwa Afrika ndio dunia yenyewe hawakubali aibu kama hizo. Kwa hata kama rais kuna dhuluma imetokea, kuna namna ya kufikisha ujumbe wenu kwa kafu. Ndio wamefungua email zipo, andika ujumbe wako pale, elezea, tuma. Afu wao wanafanyia kazi, watachunguza, wakiona pungufu lipo, wanakuadhibu. Na ndio wenzetu wengi wanavyofanya hivyo, unavyoona wa huko. Wakiona mambo yaelewe, wanaorodhesha tu mambo yao, wanatuma. Baadaye mnasikia rungu umepigwa rungu. Sasa tuache mambo ya mashabiki nao kutoa maneno matusi, si viongozi wa kafu nyinyi si nini. Yale sio vitu vizuri, sababu mpira sasa hivi ni mpira wa Afrika sasa hivi ushakuwa dunia. Sio mzuri. Sasa ndio anagharimu timu kama hivi. Leo hii ndio mfano unakutana mpinzani ndio hivyo, hatumjui si ni nani, mdhaifu tunamuona. Haya kama ndio Pwapwa na Al Ahly. Tushiko timu yako kwa upuuzi ambao hauna mpango na wote.
Hauna mpango.
Tubadilike. Yaani tuache kufananisha mpira wetu na mpira ya wenzetu huko. Wenzetu wako duniani, sisi ndio kwa tupo chini huko.
Amekuuliza swali kuhusiana na Rushine De Reuck kuelekea mchezo.
Roshen 0.
Anaonekana kuwa imara sana.
Ameonesha ni mchezaji mzuri, ameonesha. Lakini msimu kuna vitu vingi Bado mimi nimekuwa muoga sana wa kumpitisha mtu, yani wa kumpa mtu nyota kwamba huyu sasa hakuna kama yeye bado. Kwa sababu hata wanakumbuka nani ule striker aliondoka Simba, Ateba alivyokuja hapa
Ateba.
Mbida.
uliona shughuli yake mwanzo Baadaye ndio huyo toa huyo toa huyo, si ndio?
Teba Mbida.
Hata huyu pia, kwa sababu ubaya sisi wa Tanzania tuna ufree sana nje ya uwanja. Yaani vilabu havijui kulinda wachezaji wao wazuri, yaani havijui kulinda wachezaji wao wazuri. Waona wanataka kuwapa matumaini ya kujilinda wenyewe, hawawezi kwa sababu Tanzania ina vishawishi vingi sana. Ina warembo wengi, tena che, maana sio warembo tu wengi pekee yake, che maana yake. Yaani wepesi.
Kuwapata.
Yaani wepesi. Kama uendi wewe wanakuja wao. Afu warembo.
Wanakumwagia.
Sio nzuri? Kuna vitu vingi vya kufanya nje ya nani. Ndio maana wachezaji wengi wazuri wanakuja hapa wanakosa ule ulinzi aidha wa kimkataba ama wa kitimu wenyewe tu kuwasimamia, kuhakikisha kwamba wewe ndio tumaini letu. Wakuta wengi wanakuwa flop. Sio mzuri? Sasa naye ameonesha kwamba alichonacho anaweza akawa mchezaji mzuri na akaimbwa vizuri katika msimu huu kama ataendelea kuwa nacho. Ila sasa mimi kumpitisha kusema kwamba huu ni beki bora bado kwanza mpaka tuone sasa tamati ya msimu, performance ile, sema sasa huyu kweli mwanaume.
Sawa. Sawa, Ricardo, tumalize la mwisho. Tumeshuhudia Simba Day, Yanga Day. Nini unatamani kiboreshwe kwenye miaka inayokuja? Mwaka huu tumeona wasanii kina Zuchu, wamefanya bonge moja la show, kina Mbosso na wasanii wengine. Watu wengi wakija uwanjani wanakuja kuangalia boli, lakini pia wanakuja kuangalia timu yao, lakini pia wengine wanakuja kuangalia burudani. Neno lako kwa viongozi wa vilabu hivi, unaona sasa hivi watu ni wengi kweli kweli. Yanga anajaza uwanja Benjamin Mkapa, anajaza shamba la bibi.
Mimi wazo langu kubwa ni kitu kimoja. Mpaka sasa hivi hizi siku nikiziangalia zinakuwa kama ni kwa ajili ya mechi. Sio nzuri eh? Lakini mimi natamani isiwe kama ni kwa ajili ya mechi, iwe kama ni siku ya burudani Yani burudani zaidi.
Zaidi.
Sio mzuri eh? Yani mashabiki kuwa karibu zaidi na viongozi wao, mashabiki kuwa karibu zaidi na wachezaji. Ushafahamu mzuri eh? Yani kuna namna takiwa iwekwe ni watu, mtu anapoisikia Simba Day ama siku ya mwananchi Anaiona yani ule ushabiki wake anauona sasa mimi kweli shabiki wa Yanga. Na mtu yani kama mfano yani kwa jinsi ilivyo anatakiwa yani afanye maandalizi ya mwakani mwaka huu. Kwamba bana, yani kuna vitu vingi anakutana navyo pale. Sio tu mziki peke yake, kwamba labda msanii peke yake, baada ya hapo utambulisho, baada ya hapo mechi. Kwa kuna vitu vingi kuanzia huko asubuhi ambavyo vinamvutia mtu, vinamfanya hata akienda pale saa 1 yani achoki.
Achoki.
Yaani natamani pale sometime ni ubunifu hata yani vitu vingi waweke, yani vitu vingi hata hiyo kwa kulipia pesa, labda mabembea wanaweka pale. Hiyo shamba mzuri labda. Yani vitu vingi unajua ushanielewa mambo mengi, labda kuna sehemu unaweza kaingia ukapiga picha na mchezaji.
Of course.
Shamba labda kwa pesa. Unapaka pale labda ukuta sehemu hivi ukinunua jezi unakuta Pacome labda na sign pale jezi yako. Inakuwa ni sikukuu ana sign.
Unamfanya mtu aandae msimu, anajiandaa kwa ajili bwana Simba Day au siku ya Mwananchi.
Yaani anaandaa msimu ana sign jezi namba 10 hapa Pacome ana sign pale jezi mpya imewekwa pale. Natamani ingekuwa siku ambayo ya kutambulisha jezi zao mpya. Sio nzuri yani jezi zitambulishwe, lakini pale pia kama sehemu ya kwenda kununuliwa pia. Afu unanunua inawekwa na sign ya jezi ya mchezaji. Yaani mfano mpaka pale jezi kabisa unanunua jezi namba 10. Sio jezi tupu, jezi namba 10 imewekwa Pacome anakuuzia pale.
Pacome anakuuzia pale.
Haijaandikwa Pacome, jezi namba 10 tu inawekwa na sign ya Pacome pale jezi. Yaani vitu vingi vinafanya pale, mtu anamfanya sasa ikifika Simba Day anaiwaza.
Naandaa budget hiyo.
Budget anaandaa kabisa kwamba nakwenda Simba Day. Kwa unakuta income ya kiingilio cha watu kuingia uwanjani ni vitu vingi.
Okay.
Yaani unapata package nyingi ya viingilio uwanjani, ya michezo, ya manunuzi, kila kitu, mipira pale, labda mpira ya Simba, labda mpira ya Yanga, kuna makombe hapo, vikombe vya chai.
Ya jezi. Kombe yale.
Yaani inakuwa kama unavyoona mfano hai wa ile 77.
Maonyesho.
Ushafahamu mzuri eh? 77 ile.
Mabanda yanatengenezwa kwa watu kila asubuhi watu wanakuwa
Mabanda, yani udambu dambu, mabanda ya story hapa inawekwa nje pale, zingine bana ile banda story hapa. Unajua kama ile kombe hili lilichukuliwa mwaka fulani hivi na hivi. Wanaitwa Kongo pale, ma legend wanakaa nao pale, ushafahamu vitu kama hivyo. Kuna banda la interview ni pale.
sababu eneo kubwa sana ile Benjamin Mkapa.
Kuna banda la interview, kuna banda huko sura la niliu. Labda akawekwa nyama Simba pale kaekwa pale, yani inakuwa kivutio ambacho mtu kile kifika Simba hiyo Simba Day au siku ya Mwananchi, mambo mengi anayawaza. Sio tu mtu anajua natoka hapa, nifika pale saa 10, utapanda Device Zuchu, baada hapo utambulisho, mechi, shughuli imeisha.
Na ubunifu kwenye eneo la presentation ya wachezaji unazungumzia.
Usafiri
Tumeona anafanya vile vile kila siku.
Yani ndio hivyo inamaanisha ni natakiwa pale naye kwa sometime naweza kukata kwenye screen pale ikaekwa labda sasa, labda wakati ana labda watu wanakuwa macho kwenye screen pale sasa, si ndio? Alafu labda anaonesha pale sengine Pacome Zouzoua story yake nini, hiyo vitu kama hivyo, kuzaliwa nini,
Kifanya msimu uliopita.
skills zake tukifanya nini mpaka pale yani Pacome ndio anaingia pale Zouzoua anaonyesha pale kwa watu kwenye screen wanaangalia pale motisha chokifanya msimu uliopita. Yaani vitu vingi ni jambo linakuwa la siku nzima, si siku nzima. Isiyo tu unasema siku ya Mwananchi, ni watu kwenda uwanjani kuangalia show, show baada ya show, mpira, show, maisha pia. Yeah.
Ricardo, shukrani bwana.
Asante sana.